Jua hata mzee alikuwa amewaka sana. Hii mambo ya pesa imekuwa ngumu.
Ilikuwa ni namna gani?
Ah, Sandraka. Sandraka, si hata utafanya pole pole bwana, si hata meno itapotea.
Oh, mmekuja.
Eh,
Nimeona mtaniua. Asante sana mdhuri wa kuja. Wa wapi mama yako?
Eh.
Ameenda chama.
Eh, ameenda jamaa ndio maana ame boycott. Ah, nimeona mtanimaliza.
Na sio vizuri, sio vizuri.
Pipa mmejaza hapa takataka na mimi ndio nimekuja kukatakata hiyo budget. 2021 2022 we must have a budget in this house.
Ndio nimeona.
Eh. Hao watu watanimaliza bwana, mtanituma karibuni kaburini karibuni mapema.
Ndio nimeona baba. Na sio vizuri.
Eh, so nimekuja hapa na ndugu yako ako wapi? Kome wewe, Kome. Sasa mama yako ati ameenda wapi?
Ameenda chama.
Hiyo chama ya 3,000 kila wiki. Hiyo naikatakata ikue chama ya 200 kila wiki.
Mimi hata naonelea mia.
Thank you Mudhuri.
Unajua hata akikula anakulaga peke yake.
Eh, so Mr. Speaker sir, asante kwa kunipea hii fursa.
Yes.
Mimi hii nyumba nimeona mtanifanya niende kaburini mapema bwana.
Na tutaki ni vibaya, ni vibaya.
Angalia pipa ime takataka imejaa hapa, mnakula mananasi mkikata nusu juu. Mimi kama Sandraka nimekuwa mtu mzuri kwa hii nyumba. Sasa nimekuja kama Minister of Finance, CS permanent. Lazima tukate budget kwa hii nyumba. Hatuwezi hizi hivyo. Hatuwezi hizi hivyo.
Hatuwezi, ni vibaya sana, ni vibaya.
Sasa as a matter of fact, mama yako unaona amendunji. Ameenda chama. Ndio asinjue akikuja umwambie na komea kwa wapi?
Ametoka tu sahii amepata customer. Huoni ameacha reflector yake hapo?
Oh, nilikanunulia nduthi kakafikiria pia hao akatakuwa hapa. Anyway, ndio maana nimeita mzee wa kijiji tukuje hapa tujue venye hii maneno itakuwa.
Katakuja hapa kakuwa kondi sana. Mimi sasa, mimi sasa.
We can't continue living like this.
Unamwaga bwana.
Eh, ni sawa, haina shida. Sasa kuanzia saa hii you tell your mother kwa hii nyumba hakuna kununua sabuni ya kuoga na ya kuosha vyombo tena.
Kidole.
For the last financial year ya 2019 to 2020 tumetumia 800,000 kwa hii nyumba. Tumetumia 800,000.
800,000 na nimekunja huku saba hata haijapita mara 10.
Eh, 800,000 ni pesa mingi sana. 800,000 mnatumia 800,000 kufanya nini? Na ni wewe mama yako na Kome na mimi hata sikurangi huku sana. So we must have a financial year that is we cut costs. Hamwezi kuwa na takataka kwa pipa hivi, ndio maana na katakata takataka ndio muweze kujua kuishi vizuri.
Hii takataka hata inanuka ni kama kiganja ya pineapple.
So kuanzia leo hakuna sabuni ya kuoga na ya kuosha vyombo. Muamue ni moja. Ya kuosha vyombo ndio itakuwa inaosha, mnaoga naye.
Si mtu ataenda akinuka sufuria.
Wacha mnuke sufuria, sitaki kujua, lakini sinunui sabuni mbili. Dawa ya meno sinunui tena. Dawa ya meno kama mtafinya na price mpaka kale kamwisho katokee, mtatumia chumvi. Unasikia?
Ama unga ya ngano.
Ama unga ngano. Hatuwezi kaa hapa tunatumia 100,000 kwa dawa ya meno. Anje, wewe unavanga kiatu namba ngapi?
38.
38.
38.
Kwa mimi brother yako anavanga namba ngapi?
40.
Eh, siwezi nunua pea moja ya kiatu 38, ninunue ingine 40. Muamue nani atavaa 40 mwingine 30. Nitakuwa nanunua kiatu pea moja. Huyu anavaa vaa inaisha, anapatia mwingine. Juu nimeona tumetumia 150,000 kwa hiyo mwaka imeisha kwa viatu.
Ngumu. Viatu peke yake.
Viatu peke yake.
So mmoja atakuwa akitembea mguu tupu, angoje huyu ama mguu ikue kubwa.
Yes. Thank you Mr. Speaker sir.
Yes.
The next thing nimeona tunatupa mkate. Tunakula mikate kwa hii nyumba.
Sana.
Mkate mnakula mkate mnakula mkate ile refu ile inaitwa kumanyoko yote.
Na ndio wanaanza.
Kuanzia leo hakuna kumwaga ugali. Ugali ikibaki ya ndioni, hiyo ndio inawekwa pale juu mnakula kama mkate.
Very nice.
Sawa? Hiyo nimekataa kabisa. Hatuwezi kuwa tunanunua mikate hapa, unakula mikate ya 200, kwani ni lori mzima bwana?
Ni vibaya sana. Vibaya sana.
Hatuwezi kaa hivyo. Hatuwezi kaa hivyo. Ndio mimi nakwambia. So today financial budget ya hii nyumba yangu ya 2021 to 2022 nimetengea kitengo kutoka 800,000 mpaka 200,000. Nimekata cost ya sabuni, cost ya dawa ya meno, cost ya ugali na nini asubuhi. Sawa? Mamako nilimwambia akuje hapa.
Mimi iko kitu kingine naona. Stima.
Stima. Amwezi
Stima mimi naona hiyo shughulikia sana hapo.
Stima pia hatuwezi kuwa tunalipa stima mwaka mzima 50,000 na tuko kwa kijiji, hapana. TV mtakuwa mnawatch na jicho moja hivi.
Yesu.
Stima 50,000 nataka irudi 25,000. Chanja mnaamua nani atachanji leo? Mnasikia?
Hatuwezi kuwa nyinyi wote mnaona TV hapo mpaka inaisha moto.
Kama ni redio unasikiza na masikio moja.
Na masikio moja.
Ingine unaweka mtia kiberiti na inafungana kabisa.
Yes.
Stima lazima tusave.
Na kuanzia leo ati hizo pesa za ndati, nataka kwenda shopping, unaenda kununua nguo za 10,000 za nini? Kuanzia leo unaamuka 5 unaenda Gikomba. Unanunua top za 10 10 shilingi hivi. Unajua hizi maneno?
Ama anunue leso nane.
Leso nane Uko unajifunga na kutumia ndera.
Uko unajifunga.
Umeona? Kila mtu nataka akuwe na panga kwa hii nyumba ndio muweze kupanga maisha yenu. Nimeona naumia bwana. Naumia. Naumia. Kwa hii nyumba hakuna kutumia tissue na serviette. Muamue moja. Kama ni tissue itakuwa serviette, ama ni serviette itakuwa tissue.
Na ikishindikana majani iko.
Kulingana na hii budget nimeona mnatumia tissue sana. Ni kumaanisha nyinyi mmeweka maisha mazuri, sawa? Nakuambia hivi.
Watoto na baba yenu ni maskini na mnakaa kama cool kids.
Mr. Speaker, tu tumeongea hivyo wewe bwana. Hata kuna himiza hata kama yuko hapa.
Sawa, pole, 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 pole.
So this financial year 2021 to 2022 nimekata budget ya kutoka 800. Niliwapatia 800,000. Naikata mpaka 200,000. Na kuna docket nimeleta mpya ya entertainment. Hiyo nimeweka 450,000. Na hiyo ni yangu peke yangu.
Yako peke yako namna gani bwana? Hapo hapo hapana.
Hiyo ni yangu peke yangu.
Yako peke yako namna gani?
Hiyo 450,000 ni yangu na mzee wa kijiji hapa. Acha kulalamika wewe, hujafika hapo mimi.
Unalalamika kama nani wewe?
Kwani leo huwezi kuona?
Achana na Koome, achana na Koome. Koome wacha abebe nduthi yake huko nimnunulia wakati alimaliza form 4.
Hiyo sana na yeye.
Alianguka mtihani.
Mahali tuko hapa ni hapo kwa 450.
450 hiyo ni yangu ya kukula miraa, Kukula njugu, Na huyu, Na pombe na kila kitu.
na mimi. na mimi. na mimi.
Na nisiulize swali. Hamwezi kuwa mnakula 800,000 kwa hii nyumba na mimi nakula pesa kidogo. That is the budget today. Sawa?
Yes.
Unasikia?
Yes.
Yes, hatuwezi kuwa tunakaa hivyo.
Hiyo 450 tunaanza kushughulikia lini? Tuanze leo?
Hiyo tutaanza leo.
Hata saa hizi, leta.
Baba yenu hawezi kuwa anachonga na sonda mwala bwana. No, it can't.
Hiyo si
So ambia mama yako hizo vitambaa zake za samaa sijui za 1,000 kuanzia leo aanze kufunga nape kwa watoto. Sawa? Aanze kufunga nape. So ladies and gentlemen, boys and girls, hustlers and sponyos, that is the budget 2021/22. Hii mwaka hata corona imekuja, hatutaki kutumia pesa hivyo vibaya. Sawa?
Hatutaki.
Kila asubuhi nitakuwa naangalia dustbin. Kitu yote ni recyclable inarudi. Hamwezi vaa mask, mnavaa mask, mnavaa mask moja kila siku kwa nini?
Wanatupa.
Mnatupa.
Mnatupa maski.
Mask inafaa ivaliwe, alafu saa ile inatumiwa kama
Jesus is
kama tissue. Sana sana.
Unavaa miezi 3 unaosha. Unavaa miezi 3 unaosha.
Unavaa miezi 3 unaosha.
Hiyo mwaka mzima imeisha.
Lazima tukate cost bwana.
Ikikaa sana itararuka.
Kwanza iraruke.
Kwanza iraruke.
Viraka ziko. Kiraka, unajua mask ni mzuri, unapiga tu na pasi kiraka inawekelea.
So, tupause hapa kwa kabisa.
Economy.
I think the economy is good. But Mr. Speaker, ningetaka mama yake akuwe hapa akuje aone hii maneno. Mama yake unajua yeye ndiye ana initiate hizi mambo zote.
Na sio vizuri. Sio vizuri, sio vizuri sana.
Kuanzia leo hakuna neti ya mosquito. Mosquito unatafuta neti ya mosquito kwa nini? Mchague ni neti ya mosquito ama ni kukaa hivyo.
Sasa wanatumia neti namna gani na wako na mikono? Si mosquito ikipita unapiga kofi.
Unapiga kofi.
Inakufa.
We are cutting budget.
Nyinyi kwani ni hawa watu wanatumia mosquito net.
Wanatumia hiyo. Na kuanzia leo hizo simu zenu na credit. Muamue ni mtandao gani mtaenda yenye ni nyepesi yenye hamtatumia pesa hivyo venye mnatumia. Mtanikauza bwana.
Ama mwanze kutumia mosi na drum set.
So as the CS for finances in this house, I declare the budget for 2021/2022.
Null and void.
Muthuri, wacha maneno yako bwana.
Nimewacha, nimewacha.
Huwezi kuwa null and void.
Oh, hii null and void kwani inamaanisha sawa?
It was arrived at good faith. Sawa? Yeah, waambie ni yako hivyo. Sawa sawa. Ati Koome ameenda wapi?
Amepata customer.
Ameanza reflect yake hapa kwa nini Ameribet? Oh, sawa sawa. Ladies and gentlemen,